Bondia Haithani Hamza Harfani au HassanMwakinyo au Tanzania Tornado, kimbunga kutoka nchini Tanzania, kwa sasa anafahamika kama Power Punch, ametoa masikitiko yake kufuatia kifo cha Malkia Elizabeth wa pili kilichotokea jioni ya siku ya leo. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia huyo HassanMwakinyo ameandika, upumzike kwa amani Malkia, akiweka na vialama vya amani ama peace. Na si bondia HassanMwakinyo tu aliyetoa rambirambi zake kwenda kwa Malkia Elizabeth, lakini pia nimemwona Mtanzania ambaye ameshawahi kukutana kabisa na Malkia Elizabeth wa pili. Hapa namzungumzia Isaya Yungi ambaye pia ameshare masikitiko yake katika ukurasa wake wa Instagram kufuatia msiba huo mkubwa kabisa duniani kwa ujumla. Isaya Yungi ameweka picha akiwa na Malkia Elizabeth wakishikana mikono katika siku ambayo walikutana huko Uingereza. Na watu mbalimbali pia wametoa masikitiko yao kufuatia msiba huo mkubwa kabisa wa Malkia Elizabeth. Na nikukumbushe tu, Malkia Elizabeth wa pili aliyedumu kwa muda mrefu zaidi nchini Uingereza amefariki akiwa Balmoral akiwa na umri wa miaka 96 baada ya kutawala kwa miaka 70. Familia yake ilikusanyika katika jumba lake la Ukosti baada ya wasiwasi kuongezeka juu ya afya yake mapema siku ya Alhamisi. Malkia alishika kiti cha ufalme mnamo mwaka 1952 na alishuhudia mabadiliko makubwa ya kijamii. Kutokana na kifo chake, mwanae wa kwanza Charles, mwanamfalme wa zamani Wales, ataongoza nchi kwa maombolezo kama mfalme mpya na mkuu wa nchi kwa milki 14 za Jumuiya ya Madola. Katika taarifa yake, mfalme alisema, kifo cha mama yangu mpendwa Malkia ni wakati wa huzuni kubwa kwangu na wanafamilia wote. Tunaomboleza kifo cha Malkia mpendwa na mama anayependwa sana. Najua kumpoteza ni jambo litakalosikika sana kote nchini, milki na Jumuiya ya Madola, na kwa watu wengi duniani kote, alisema katika kipindi cha maombolezo na mabadiliko. Yeye na familia yake watafarijiwa na kudumishwa na ufahamu wetu wa heshima na mapenzi ya kina ambayo Malkia alipewa sana. Muda wa Malkia Elizabeth wa pili kama mkuu wa nchi ulihusisha ukali wa baada ya vita, mabadiliko kutoka kwa himaya hadi Jumuiya ya Madola, mwisho wa vita baridi na kuingia kwa Uingereza na kujiondoa kutoka Umoja wa Ulaya. Utawala wake ulihusisha mawaziri wakuu 15 kuanzia na Winston Churchill. Alizaliwa mwaka 1874 na akiwemo Liz Truss aliyezaliwa miaka 101 baadaye mwaka wa 1975 na kuteuliwa na Malkia mapema wiki hii. Alifanya kikao cha kila wiki na waziri mkuu wake katika kipindi chote cha utawala wake katika jumba la Birmingham huko London. Umati wa watu waliokuwa wakisubiri taarifa kuhusu hali ya Malkia walianza kulia waliposikia kifo chake. Bendera ya muungano juu ya kasri ilishushwa hadi nusu mlingoti saa 12:30. Malkia alizaliwa na Elizabeth Alexandra Mary Windsor huko Mayfair, London tarehe 21 mwezi Aprili mwaka 1926. Wachache walitabiri kwamba angekuwa malkia, lakini mnamo Desemba 1936 mjomba wake Edwin alijiondoa katika kiti cha ufalme na kuolewa na Marekani aliyetalakiana mara mbili Wallis Simpson. Baada ya Elizabeth alikuwa mfalme George wa sita, na akiwa na umri wa miaka 10, Lilibet kama alivyojulikana katika familia alikuwa mrisi wa kiti cha ufalme. Katika muda wa miaka 3, Uingereza ilikuwa katika vita na Ujerumani ya Nazi. Elizabeth na dada yake mdogo Prince Margaret walitumia muda mwingi wa vita katika jumba la Windsor Castle baada ya wazazi wao kukataa mapendekezo ya kuhamishwa hadi Canada. Baada ya kufikisha umri wa miaka 18, Elizabeth alitumia muda wa miezi 5 na huduma ya usaidizi ya jeshi na kujifunza ufundi wa msingi wa ufundi wa magari na ustadi wa kuendesha. Kupitia vita, alibadilishana barua na binamu yake watatu, Philip mkuu wa Ugiriki, ambaye alikuwa akihudumu katika jeshi la wahamiaji la kifalme. Mapenzi yao yalistawi na walifunga ndoa huko Westminster Abbey mnamo 20 Novemba 1947, na mkuu huyo alichukua jina la Duke wa Edinburgh. Baadaye angemtaja kama nguvu zangu na msingi. Katika miaka 74 ya ndoa kabla ya kifo chake mnamo 2021 akiwa na umri wa miaka 99. Duke alikuwa kando ya malkia kwa zaidi ya miongo 6 ya utawala na kuwa mume aliyehudumu kwa muda mrefu zaidi katika historia ya Uingereza mnamo 2009. Mwana wao wa kwanza Charles alizaliwa mwaka 1948 akifuatiwa na Prince Anne mwaka 1950, Prince Andrew mwaka 1960 na Prince Edward mwaka 1964. Kati yao waliwapa wazazi wao wajukuu 4 na vitukuu 12. Prince Elizabeth alikuwa nchini Kenya mwaka 1952 akimwakilisha mfalme aliyekuwa mgonjwa. Wakati Philip alipotangaza habari kwamba baba yake amefariki, mara moja alirudi London kama malkia mpya. Elizabeth alitawazwa huko Westminster Abbey mnamo tarehe 2 Juni 1953 akiwa na umri wa miaka 27 mbele ya watazamaji wa rekodi ya wakati huo wa TV iliyokadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 20. Miongo iliyofuata ungeona mabadiliko makubwa, mwisho wa milki ya Uingereza ng'ambo, na miaka ya 1960 ikifagia kanuni za kijamii nyumbani. Elizabeth alirekebisha utawala wa kifalme kwa enzi hii isiyo na upendeleo, akishirikiana na umma kupitia matembezi, ziara za kifalme na kuhudhuria hafla ya umma. Baada ya kifo cha Diana, Prince wa Wales, katika ajali ya gari huko Paris mnamo mwaka 1997, Malkia alikosolewa kwa kuonekana kusita kutoa majibu hadharani. Kulikuwa na maswali juu ya umuhimu wa ufalme katika jamii ya kisasa. Akiwa binti mfalme mwenye umri wa miaka 21, Elizabeth alikuwa ameapa kujitolea maisha yake katika huduma. Akitafakari juu ya maneno hayo miongo kadhaa baadaye, wakati wa jubilii yake ya fedha mwaka 1977, alisema ingawa kiapo hicho kiliwekwa katika siku zake za mwanzo, nilipokuwa mdogo kufanya maamuzi, sijutii wala sibatilishi hata neno moja. Ahadi hiyo hiyo ya kudumu ilitolewa miaka 45 baadaye katika barua ya shukrani kwa taifa wikendi ya jubilii yake ya Platinum mwezi Juni. Hatua hiyo muhimu iliadhimishwa kwa mchanganyiko wa sherehe za serikali na tamasha la kupendeza la mambo yote ya Uingereza pamoja na sherehe za barabarani. Ingawa afya ya malkia ilimzuia kutoka kwa hafla kadhaa, alisema, moyo wangu umekuwa nanyi nyote. Huyo ndiyo Malkia Elizabeth wa pili aliyedumu muda mrefu zaidi nchini Uingereza na amefariki akiwa na umri wa miaka 96 baada ya kutawala kwa miaka 70. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya taarifa hii ya kifo cha Malkia Elizabeth, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter Tafuta 1news Tz, au unaweza kubofya linki ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Lakini pia kwa sasa tunapokea matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi, mawasiliano yako ukatuachia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Tutawasiliana na wewe na moja kwa moja tutakutangazia hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.